Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana katika Live Talent Show. Hichi ni kipindi ambacho kinapatikana hapa kila wiki na kila baada ya siku kadhaa, lakini si mimi peke yangu, lakini leo tumetembelewa na msanii ambaye ni mkali wa kazi hizi, ni mkali wa show hizi. Atajitambulisha kwa majina, lakini pia tutaanza moja kwa moja kusikia ladha kwanza, alafu tutaendelea huko mbele. Bwana, karibu sana katika kipindi cha Live Talent.
Asante sana, asante sana.
Tukiwa tunaanza kabisa, kwanza kabisa tungetamani kufahamu majina yako na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Fammy Africa, napatikana hapa hapa Dar es Salaam, nakaa Sinza.
Okay. Unakaa Sinza. Wanaokutazama kupitia CMB Bright TV kwanza walikuwa wana hamu kufahamu wewe ni nani hasa, lakini pia umefanya kazi gani na kazi ngapi ambazo umezifanya mpaka sasa?
Mpaka sasa nimefanya project kama 5 hivi.
Project 5.
Yeah.
Katika hizo zote kuna hata moja ambayo imeenda mjini mpaka sasa?
Zinaenda, zinaenda.
Zinaenda mjini.
Zinaenda.
Mimi mwenyewe kwa kuangalia naona yaliyomo yamo. Kwa hiyo sio yaliyomo yamo tu, lakini bila kupata uhondo uliomo ndani.
Yeah, kweli.
Tulikuwa tunatamani zaidi kuona wewe Fammy Africa leo hii CMB Bright TV. Kwanza kabisa tunakukaribisha hapa ofisini kwetu.
Asante, asante sana. Asante sana.
Hebu tupe ladha kidogo ili tupate mzuka wa kuendelea na kipindi.
Yeah, okay. Oh baby, umeniweza kwa penzi lako, moyo wangu umeshakufa. Sioni tena mwingine zaidi yako, na macho nishafunga baby. Basi ongeza utamu wa penzi letu, nijisi nipo peponi. Ndo kama ndege kwako nishakufa, siwezi tena ruka, shanasa mtegoni. Na ulivyofundi wa mapenzi kwangu unanikosha mama. Akutoka kwako mimi siwezi, ndo kama hivi nshazama. Asema nitakupeleka nyumbani, wewe ukamwone mama Fammy. Na tena tukifika nyumbani, tufanye patwalike majirani. Awewe.
Bwana, mimi nimevutiwa sana na kipaji chako ambacho unacho. Kiukweli ni mtu ambaye uko na talent kubwa sana.
Ya, shukrani sana.
Na katika hayo yote labda kuna project yote ambayo umefanya na msanii mkubwa mpaka sasa?
Ya, zipo lakini bado hazijatoka.
Au umefanya na nani na nani mpaka sasa?
Kuna project nimefanyia chorus Stamina.
Stamina.
Yeah.
Okay. Umeanza lini mziki mpaka sasa una muda gani katika game?
Muziki nimeanza tuseme mwaka jana mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 mwaka jana.
Mwaka jana.
Lakini kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu mpaka sasa mwezi wa 6, naona mwezi wa 6 umemaliza mwaka katika game.
Yeah.
Lakini umefanya project 5. Unahisi kwa kipindi chote ilikuwa ni sahihi kufanya project 5 au kuna vitu ambavyo vimemiss hapo katikati?
Nilikuwa mara ya kwanza nilikuwa naachia project lakini nikajaga nikapataka management.
Okay.
Yeah, baada ya kukaa kwenye management tukawa tunafanya kazi, tumefanya kazi sasa kwenye kuachia ikawa kidogo management yangu na changamoto.
Okay.
So tukakosana kidogo vitu vidogo sana. Kwa lakini nilikuwa naachia kazi bado, kazi zipo nyingi.
Kwa hiyo ulikuwa na management. Sasa hivi uko na management au uko unafanya kazi wewe kama wewe?
Yeah. Sasa hivi nipo mwenyewe lakini nina team nyuma yangu ambayo inanisupport.
Au kuna timu ambayo inakupa tough kidogo?
Yeah.
Mpaka unakutana na Stamina na unafanya naye collab, kuna mtu yoyote ambaye alikuunganisha naye au Stamina ulikutana naye tu afu mkazungumza mkafanya kitu?
Director wangu ambaye ananifanyia video, so kipindi tupo location tuna shoot, Stamina alikuwepo maeneo ya hapo. Kwa hiyo alisikia audio yangu akapenda.
Okay. Akapenda.
Yeah.
Kwa hiyo mna mawasiliano na tutegemee kuona kazi yenu mnaifanya kwa lini, kwa kipindi gani ambacho mtakuwa mmeachia hicho kichupa?
Kwa kuachia bado hatujapanga lakini ni soon tu.
Hamjapanga. Lakini tayari mmeshaanza project ya kushoot?
Yeah, yani project tushafanya lakini kushoot ni kushoot bado hatujafanya.
Bado. Bila mmefanya audio kwanza.
Audio yeah.
Okay. Wasanii wangapi ambao umekutana nao na wamekuambia kwamba mdogo wetu una kitu na utafika mbali, au kama si kitu tu tunatamani kufanya collab na wewe?
Ni wasanii wengi.
Wako wengi.
Yeah.
Unaweza ukatuambia hata mmoja au wawili ambao tayari umeshakutana nao na kushare idea?
Kusa, shakutana na
Ah. Mm.
The Cutie, shakutana na Rasco Sembo.
Yeah. Mm.
Ya, ni wengi tu, yani wengi wengi sana wakina Platform, Dayo, ya, shakutana nao na washanipa mawazo sana katika game.
Yeah. Mm. Ah. Na namna ambavyo familia yako inakusapoti, ina participate part kwa kiasi gani katika kipaji ulichokuwa nacho?
Familia yangu haina shida kwa sababu wenyewe kipindi naanza, lakini kulikuwa kuna shida yani.
Mm.
Lakini wakaona kitu kipo, kipaji kipo, so wana support chochote walichokuwa nayo na ni bless, tunazidi kufanya kazi.
Mm. Ambaye amekuwa karibu na wewe zaidi, anayekupiga kampani zaidi kuliko mwenzake kati ya baba na mama ni yupi ambaye yupo karibu na wewe zaidi?
Kwa baba na mama, mama yangu ndo ananipa, yani yupo karibu na mimi sana, lakini ya kuna baba yangu mdogo ndo ambaye ananipushi sana yani.
Mm. Mama. Okay. Anaamini kwenye uwezo wako.
Ya, naamini sana.
Sasa wewe kama wewe unambless vipi na kumhakikishia kwamba kweli yaliyomo yamo na si support tu, ni uhakika kwamba ipo siku moja tutatoboa, tutafika pale panapohitajika?
Ya, mimi namuahidi tu asichoke kunisupport na kazi zipo nyingi na mwenyewe anajua kama kazi zipo nyingi.
Mm.
So kikubwa tusikate tamaa.
Mm.
Ya.
Ushawahi kupiga show yoyote mahali?
Nafanyaga live band.
Live band.
Yeah.
Okay, kule kule Sinza. Na wakati ambao unaanza game, wale marafiki ambao uko nao walikuwa na kipi ambacho walikuwa wanakuambia? Wakati mwingine unakutana kuna maneno ambayo yanakatisha tamaa, kuna maneno ambayo yanakupa tamaa kufanya kile kitu ambacho unatamani kukifanya. Wewe umekutana na changamoto zipi katika wakati ambao umekuwa ukianza katika game?
Changamoto nyingi, lakini mimi kinachonisaidia ni imani.
Imani kwamba siku moja utafika unapohitaji.
Yeah. Yeah, unaweza ukanikashifu vibaya, lakini mimi mwenzako atatokea huko, ataingilia huku, taendelea na kazi zangu.
Mm. Kwa hiyo una mafaili mengi kwenye kichwa chako ambayo umeyapanga ndani ya mwaka huu,
Yapo mengi sana.
na pia tutegemee nini hasa katika uwezo wako?
Yaani kikubwa tu mtegemee kuna vitu vikubwa sana vinakuja.
Na mashabiki ambao wanakutazama, mashabiki wako wanaokutazama kupitia CMB Bright TV, wao walitamani kufahamu mengi zaidi, nini mipango yako katika mwaka huu, lakini pia wanatamani kufahamu mengi zaidi ambayo yanakuhusu wewe kama msanii wao au kama msanii ujaye katika game. Pia kwa namna ambavyo umeanza game, umekutana na wasanii ambao wanakuboost, lakini pia sio kukuboost tu, nao wanatamani kuona unaenda zaidi juu kama walipo wao.
Yeah, kweli. Yeah.
So mashabiki ambao wanakutazama, wanaokufuatilia, waamini nini kupitia wewe katika huu mwaka?
Mimi nawaaminisha tu kwamba kazi zipo nyingi na kazi zipo nzuri, so msichoke kunisupport.
Mm. Mm. Mm.
Soon tu naachia makolabo mengi, mengine nimeshirikisha, mengine nimeshirikishwa.
Mm.
Yeah, yani kazi zipo nyingi.
Kwa hiyo kwanzia umeanza kufanya music, hakuna wakati ambao umefanya video?
Video nimefanya.
Umefanya ngapi?
Video nimefanya 2 official video na lyrics moja.
Na remix moja.
Lyrics.
Okay. Hizo video ulifanya nyimbo nzima mwenyewe au kuna collab ulifanya humo ndani?
Sijafanya collab lakini zinakuja.
Zinakuja. Katika hicho kipindi chote ambacho umekuwa ukifanya muziki, naamini kwamba kwa namna ambavyo umeperform nimeona kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yako.
Yeah.
So mimi pia nitakuwa shabiki yako zaidi kwenye kuamini kile ambacho unakifanya.
Shukran sana.
Katika hivyo vyote ni nyimbo gani ambayo uliifanya ambayo mpaka wewe leo hii unasema da, pale nilituliza kichwa na nikafanya kitu? Kuna nyimbo ambayo unaikubali zaidi katika zote?
Yeah, zipo.
Nataka nyimbo moja tu kuisikia ukiimba hapa na mashabiki wanaokutazama pia wasikie kitu ambacho umekifanya kwa hicho kipindi ambacho unakipenda zaidi.
Moja ya kwanza kabisa ambayo nimeimba.
Mhm.
So na kuna nyingine ndo ambayo yani hizo nyimbo nilikaa nikatulia nikafanya kitu.
Okay.
Ya, kuna hiyo moja inaitwa Nitapata, ni kazi yangu ya pili kufanya.
Ya pili kufanya ambayo tayari na audio ushafanya.
Ya, nishafanya na video nishafanya, ipo mjini YouTube.
Okay.
Yeah.
Hiyo nyimbo tunataka tupate kidogo walau verse moja au chorus tu.
Ya, nakwambia hata kama imeandikwa riziki yangu ipo ila itachelewa.
Mm.
Akikubwa subira tu na upambanaji, nikiamini nitapewa. Maana anayega riziki ni Mungu na sio wanadamu.
Riziki mafungu saba, subira kwangu muhimu. Ona hata wale wamenikimbia, eti sababu sina kitu. Japo moyoni ninaumia, siachi kupambana mchana usiku navumilia. Asichoki kupambana, nayopitia so madogo, ipo siku nitatoboa. Kama yangu hii nitapata.
Bwana, huyo ndo Fammy Africa. Bwana, una uwezo mkubwa sana.
Shukran sana bro.
Mimi nachotaka kukwambia ni kwamba endelea kupambana, wakati wako utafika kama unavyosema, utatoboa tu.
Yeah, kweli. Yeah, shukran sana.
Kwa wale mashabiki ambao umeambia kwamba leo utakuwa live kupitia CMB Bright TV, wanaokufuatilia sasa hivi ni wanaogani kutoka Sinza?
Yeah. Yeah.
Wanaogani ambao wanakutazama kupitia CMB Bright TV kutoka Sinza wanaokufuatilia sasa hivi?
Wanangu wanifuatilia, kuna kina Hansi, wakina Rayman. So ni wengi, yani ni wengi nimewapa taarifa hiyo, wanajua kama leo nipo mjini CMB Bright.
Wanaamini sana madini yako. Okay.
Yeah.
Bwana, mimi sina doubt sana katika kipaji ulichokuwa nacho, naamini una kitu kikubwa sana.
Yeah, shukran sana.
So ni jambo la muda tu, kesho kesho kutwa tutaanza kukupigia simu na kukwambia bwana, vipi tena tunafanya show.
Yeah, tutafanya, tutatisha. Nyumbani, nyumbani.
Lakini sasa unajua wasanii mkishatoka mkishafanya vitu vikubwa, lakini kuna wakati unafika sasa wengi wanakuwa na kuna ile kitu kujiona ndani ya mioyo yao, kwa sababu tayari wameshafanya kitu na mashabiki wanafuatilia, lakini pia washakuwa na status kubwa sana katika industry ya music. So unafikiri kwamba itafika wakati na wewe binafsi utakapokuwa unapigiwa simu na watangazaji wa vipindi kwenda kufanya show live studio, utakuwa kama wao au utakuwa tayari muda wote kufanya?
Mi cha kwanza kabisa unajua katika mziki kila mtu ana roho yake na kila mtu ana imani yake.
Yeah.
So mi naona kuvimba ni kitu ambacho cha kishamba cha kwanza. So mi simu yoyote nitapokea, nitapokea, nitapokea wito nitafika, lakini siwezi kumvimbia mtu wala siwezi kumuonea mtu yani hivi nikaona mi mkubwa, ya siwezi.
Katika swala zima la utunzi wa nyimbo, huwa unatunga mwenyewe au kuna mtu ambaye huwa anakuandikia?
Mi yani kila kitu nafanya mwenyewe.
Kila kitu unafanya mwenyewe?
Ya mwenyewe kuanzia kuandika, kurekodi kila kitu yani.
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa umefanya studio ngapi nyimbo au zote umerekodia studio moja?
Nimefanya studio mimi na official producer ambaye ananifanyia.
Okay.
So project zangu nyingi sana nafanyaga kwake, lakini kuna studio nyingine naitwa na nafanya kazi. Kama hivyo nilivyosema collab, labda nakuta napigiwa simu na artist wenzangu upcoming, so naenda nafanya kazi, lakini studio mbalimbali nishafanya kazi.
Studio mbalimbali.
Yeah.
Hii ni mara ya ngapi wewe kuingia studio na kwenda mjini?
Tuseme ni mara, kwa sababu mimi studio kila siku mimi naenda.
Kila siku unaenda.
Yeah, kila siku naingia studio nafanya kazi, sometimes naenda tu nachili. Yeah.
Ulishawahi kufanya interview yoyote before?
Yeah, nishafanya.
Wapi?
Nishafanya Clouds, nishafanya East Africa, nishafanya kwa Dijalo Walungu pale.
Yeah. Kwa Dijalo TBC.
Yeah.
Okay.
Nishafanyaga, nishafanya Magic. Yeah.
Labda mimi nafikiri kwamba changamoto ambazo huwa zinawakuta wasanii na management zao kwa kiasi kikubwa sana wanakuja kushindana katika swala la kwenye malipo.
Ndio. Yeah, kweli.
Ule utawala wako wa kwanza ambao ulikuwa nao, ile management yako ya kwanza ambayo ulikuwa unafanya nao kazi, kitu gani hasa ambacho kilifanya mpaka mkashindwana au mkashindwa kuendelea katika kazi?
Tulishindwana mimi na yeye, ilikuwa tulifanya project kwa sababu
Mm.
kwa sababu tulivyokutana, kwa sababu yeye alisikia kazi zangu akanicheki Instagram akasema, dogo vipi, fresh, kwema kwema, nimeona una talent, tufanye kazi.
Mm. Mm.
Aliniambia kama masiara.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia sawa, akanitumia namba zake nikamcheki.
Mm.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa tatu ya mwaka jana.
Mwezi wa tatu mwaka jana. Okay.
So nikakutana naye, tukaenda tukakutana, tukaongea, tukafanya project studio, tulifanya project sita.
Mm. Okay.
Katika project sita hatukuachia muda mrefu, tukaja tukaachia mwezi wa nane, tukaja tukaachia project moja.
Mm. Mm. Mm.
Tumeachia project ikawa inaenda audio inatembea inapigwa wapi wapi kwenye maredio wapi inachezwa sehemu zote, unakuta sometime Mtaani unakuta nasikia kazi inapigwa.
Mm. Yeah. Mm.
So nikamcheki, kwa sababu tulivyofanya audio nikatulia kwa sababu ule ni mtu wa mambo mengi, alikuwa anauza magari.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ya, ikafika hadi mwezi wa 12 tumeachia audio moja mwaka jana hiyo hiyo.
Mm. Mwaka jana hiyo hiyo? Eh, mm.
Mwezi wa 12 alikuwa na party tarehe 30, mwaka unapinduka naye alikuwa na party.
Mm. Lakini wakati yeye yupo kimya ulikuwa una ile hamu ya kufanya kitu chingine.
Ya, nilikuwa nataka yani kwa sababu project zilikuwepo ndani nilikuwa namsumbua sana tuachie, anasema tulia, mimi kuna mipango na set.
Mm. Mm.
Hasa mwezi wa 12 party yake alitumia hela nyingi.
Mm. Mm.
Nikasema nisimgusie, nitamgusia mwakani tu mwezi wa kwanza.
Mm. Ambao ni mwaka huu sasa.
Mwaka huu nikamcheki mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 20 nakumbuka.
Yeah. Mm. Mm.
Nikamcheki WhatsApp, vipi bro, safi, kwema, kwema. Kazi yetu imetembea hii, tunafanya tuachie, tufanye mpango tuachie hata video ili izidi kutusogeza.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia kwa sababu tulikuwa bado hatujasign.
Yeah.
Akaniambia Jumamosi,
Ah, yaani hayo mazungumzo yote wakati huo mlikuwa bado hamna mkataba wowote.
ya bado tulikuwa hatuna mkataba.
Ah, okay.
Ya, akaniambia Jumamosi uje ofisini kwangu tusaini na ndugu yako yote uje naye.
Mm. Mm.
So Jumamosi ikafika nikamcheki, hakupokea simu.
Mm. Mm.
Akaja akanipigia akasema nina mambo mengi nitakucheki.
Mm.
Nikasema sawa. Jumapili nikamcheki, yaani alikuwa kama mtu, yani mtu ambaye alikuwa ana nia na kitu lakini sijui niseme aliishiwa hela, yani sijui nisemaje yani.
Mm. Yeah, yeah. Alikuwa haeleweki eleweki.
Yaani alikuwa haeleweki eleweki, alafu mimi hapo sasa nina moto kuachia kazi.
Yaani kama anataka kama hataki.
Yani kama nataka kama hataki.
Eh, ndio.
So basi akanitumiaga message akasema kama unaona nakuchelewesha tafuta mtu mwingine.
Mm. Yeye sasa ndo anakwambia hivyo.
Yeye akaniambia hivyo.
Ah, okay.
Na mimi nikaangalia nikaona kwa sababu yeye ndo alinicheki, mimi sikumtafuta na vitu ninavyo, kazi ninazo, acha nipambane mwenyewe.
Mm. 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 Yeah.
Ya, nikatoka ndo hapo nikaachana naye.
Mm.
Lakini nikakaa baada ya wiki mbili
Mm.
kuna watu wengine tena walinitafuta.
Mm.
Wakataka tufanye kazi, ndio timu yani ambaye nipo nayo sasa hivi ndio ya inanisimamia kwenye video, ya kwenye kila kitu.
Mm. Ambao uko nayo sasa. Okay. Kwa hiyo hao ulionao sasa hivi sio mtu mmoja ambaye amejitolea, ila ni timu ambayo umeamua kujumuika nayo na kuna vipaji kama ulivyokuwa wewe.
Yani ni timu ya ndio.
Mm.
Hapana, pale tupo wawili.
Mko wawili.
Kuna mwanamke na mimi hapa.
Wote mnapita njia moja.
Ya.
Wao zaidi wanajishughulisha na kitu gani au wengine waliobaki?
Kuna wengine kwa sababu ni director ambaye nimekwambia director wangu.
Mm.
Ya, mwingine director, mwingine presenter, Wasafi.
Yeah. Yeah.
Ya.
Okay, sasa kwa changamoto hiyo ambayo umepitia, unatamani kukutana na management tena au ni bora uendelee na hiyo timu ambayo uko nayo sasa?
Kama management ikiwa serious tufanye kazi, sitakataa, nitakubali kwa sababu mimi nahitaji kufika mbali.
Mm. Na hiyo ndio ndoto ya kila msanii.
Ya, yani
Tofauti na kazi zako tu, labda kuna msanii yoyote ambaye tayari ushawahi kumchorea nyimbo?
no, hapana, sijawahi kumchorea msanii nyimbo.
Hajawahi kumchorea msanii nyimbo. Lakini kuna mtu ambaye kasha kushare idea ya nyimbo yake kwako na mkafanya kitu kikawa kizuri.
Ya.
Umefanya na watu wangapi ambao wamekusaidia katika kufikiri katika nyimbo zako?
Nishafanya nakumbuka, nimeshafanya The Cute nyimbo yake ile ameachia juzi, sijui inaitwaje.
Mm.
Ya mule nilichangia chorus.
Kuchangia chorus.
Ya.
Ah, okay. Kwa hiyo mipango yako mikubwa zaidi ni kufika katika sehemu gani katika kipaji kikubwa ulichokuwa nacho ndani yako?
Mi ndoto yangu yani ni kufika mbali, yani mbali niwe artist mkubwa ambaye niwe na uwezo mkubwa wa kufanya chochote yani.
Mm. Mm.
Ya.
Leo hii labda ukapokea simu kutoka kwa kina Marioo, kwa kina Vanny Boy, ukapokea kutoka Wasafi au Konde Boy au King Music kwenda kufanya nao kazi, utakuwa uko tayari?
Ya, nipo tayari.
Kikubwa utakachokiangalia wewe ni nini? Ni kutengeneza statistics zako au kupata kazi kama ajira, yani tuseme kuimba ili upate pesa. Kikubwa unachokitazama wewe hapo ni kipi?
Mi natazama yani umbali, nifike mbali na project zipigwe hela.
Fika mbali.
Unajua hela ndio kila kitu brother.
Yeah.
Ya, huwezi kufanya kitu bila hela.
Yani kimsingi zaidi ni kwamba kwanza uende mjini, watu wakufahamu, alafu baada ya hapo ndio uanze kutengeneza pesa sasa.
Ya. Ya.
Nje na hapo, labda ni msanii gani ambaye always umekuwa ukifikiri kwamba Natamani sana kufanya ngoma na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Ni wasanii gani ambao umekuwa ukiwafuatilia kwa karibu lakini pia ulikuwa unatamani zaidi kufanya nao kazi?
Natamani kufanya kazi na Jay Melody.
Mm.
So ni artist ambaye anafanya vizuri kwa sasa, ni artist ambaye anaongoza sana.
Yeah.
Mario, na natamani sana kufanya naye kazi wakina Sarafina.
Yeah. Mm.
Yeah.
Katika hao wasanii wote kuna hata mmoja ambaye umesha kukutana naye na kuzungumza naye chochote?
Yeah, nishakutana na Jay Melody lakini hatukugusiana kuhusu, kwa sababu yeye alikuwa na project zake tu, mimi nilikuwa studio nimechili kwa chini.
Mm. Mm.
Alikuwa na project zake, alikuwa yupo busy sana, kwa hiyo nikashindwa kumvuta pembeni tuongee.
Mm. Sasa inatakiwa next time unapokutana na msanii ambaye unatamani kufanya naye kazi unamfuata, bwana bro, mimi kijana wako, naomba uniboost kidogo ili na mimi angalau nipate tu direction, alafu huko mbele nitasimama.
Yeah.
Kama utaona nakufaa tunapiga kazi.
Yeah, kweli, kweli. Yeah.
Sasa wewe ni kitu gani ambacho kimekuwa kinakuvutia zaidi katika wasanii? Je, ni nyimbo ambazo unaimba ambazo ni staili yako au kuna kitu ambacho kinakufanya zaidi kuvutiwa kufanya kazi na mtu kama Jay Melody?
Jay Melody navutiwa naye kufanya kazi, anafanya kazi nzuri.
Jay Melody.
Yeah, kazi zake zinaenda, ni kubwa, kali, so lazima utamani hata kama ungekuwa wewe artist, ungetamani kufanya naye kwa sababu anafanya kitu kizuri na kikubwa.
Mm. Mm. Ni nyimbo gani ya Jay Melody ambayo ukikaa ukiangalia unaona da kweli hapa kamkubwa alikaa katuliza akili zaidi?
Anakupenda.
Ile ndio nyimbo ambayo unakubali sana.
Yeah.
Angalau si unaijua kidogo ukatupa ladha.
Yeah, naijua.
Najua. Hebu tupe ladha kidogo.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, jua kali baby, jota, jota, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we ni jota. Yeah, sijai.
Bwana. Hivi ni vitu ambavyo wasanii inatakiwa kuwa navyo. Lazima ujue nyimbo za watu ambao wameshapita katika mapito ambayo umepitia wewe, lakini pia na wao walipambana kama unavyopambana wewe sasa.
Yeah.
Lakini katika kitu ambacho nakiamini ndio kitu unachokiamini wewe, kwamba kipaji ambacho unacho ipo siku moja utakuja kufika kule ambapo unapatamani.
Yeah, kweli. Kweli.
Tukiwa tunamalizia kabisa kipindi, una shout gani kwa mashabiki wako ambao wanaokutazama muda huu kupitia kipindi hichi cha Talent, Live Talent?
Mimi na shout mashabiki zangu na ambao hamjanifahamu, so support yenu nahitaji sana, support yenu ni kitu kikubwa sana kwangu.
Mm. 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 Mm.
Ya hivyo tunaomba support yenu sana, na kazi zipo nyingi, kazi zipo nzuri nyingi sana zinakuja soon tu.
Mm. Waambie washikaji zako wa Sinza ambao wanakufuatilia sasa hivi kwamba bwana, mimi niko CMB Bright TV na kuna project nyingi ambazo nimeziandaa kupitia ndani ya mwaka huu.
Ya bwana wanangu wa Sinza, leo hii nipo mjini CMB Bright. So nawapa habari, tunawapa taarifa kuwa kazi zipo nyingi wanangu, msitoke kunisupport kwa sababu nawategemea sana.
Mm. Bwana, ulisema unaitwa Fammy Africa.
Fammy Africa.
Bwana mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, tuko na Fammy Africa kutoka mjini Sinza, lakini ni msanii ambaye kama ulivyomwona ni msanii ambaye yuko na talent kubwa sana, lakini pia ana ndoto ya kuwa pale ambapo yeye anatamani kufika. Ana kitu kikubwa sana kimsingi ni kwamba ni kuingia katika akaunti zake za kimitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, lakini pia kuingia YouTube pale kufuatilia kazi zake, lakini si kufuatilia kazi tu, usisahau kusubscribe kupitia Fammy Africa. Hiyo ndo kitu pekee ambayo inaweza kumfanya yeye kuishi mjini kwa muda mrefu zaidi.
Yeah.
So kutoka hapa CMB Bright, hii ni Live Talent kutoka CMB Bright TV. Niko na mwanangu wa faida, mwanangu wa damu, Fammy Africa.
Yeah.
Tunataka tukuache tukuage mpaka wakati mwingine. Bwana, wakati mwingine tukikuhitaji tunaomba ufike.
Yeah, imeisha hii.
Yaani tukipiga simu moja Fammy Africa tunataka kesho turuke, tunaruka.
Yeah, taruka, yeah.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wakati wote ambao umekuwa pamoja nasi na kufuatilia kipindi chetu kutoka hapa CMB Bright TV. Langu jina ni Michael Mtema, niko na Fammy Africa. Shout out sana kwako CMB Bright TV.